Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Wagombea wa chama cha wananchi CUF wamewataka wananchi kisiwani Pemba kuchagua viongozi watakaoleta mabadiliko ya kiuchumi na kupunguza gharama za mahitaji katika nchi. Wameyasema hayo katika ufunguzi wa kampeni ya chama cha wananchi CUF wilaya ya Mkoani zilizofanyika katika jimbo la Mtambile.
Hospitali za rufaa, lakini nani atatusemea huku? Hakuna kutusemea. Kwa hiyo mtaponichagua kwa mbunge wenu, mtahakikisha kilio chenu cha hospitali, mtakwenda katika kusema katika serikali kuu ili tujenge hospitali, tupunguze mwendo mkubwa kutoka labda hapa Mtadoda labda kwenda mkoani, au mfano kule Kisiwa Panza, unatoka Kisiwa Panza unavuka na kwenda zako mkoani kwa ajili ya kufuata afya bora. Lakini endapo tutapambana tukipiga kelele katika serikali kuu, tukijenga kituo cha afya karibu, kitasaidia umbali pia na kuhangaika sana wananchi kufuata huduma ya afya mbali. Kuna shida nyingine kubwa nimeziona upande wa kisiwani katika sehemu ya kivuko. Watu wanapata shida sana pale kivuko. Hapana, pana vivuko vya kawaida tu, lakini mtu sometimes anaweza akajisikia akafanya kazi asifanye kazi, lakini endapo nitakuwa mbunge nitahakikisha kwanza pale watu wanapata kivuko cha uhakika kabisa cha kuvukia masaa 24, ambao vitu vyote ambavyo ngoja kuchukulia serikali kuu, vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo viko ndani ya uwezo wangu nitavihakikisha na kusimamia na kuvitekeleza. Tuna maeneo makubwa na tunalima mpunga labda kwa ajili ya kula tu, haukidhi haja, lakini endapo tutapatiwa miundombinu, tukatengenezwa labda irrigation inawezekana, tukatengeneza labda mkatengenezwa visima mfano, mkawa mnalima kwa njia za umwagiliaji, kwa kila baada ya miezi mitatu mnapewa mpunga, mnaweza kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kwa ajili ya biashara ndogo mkakidhi haja zenu.
Mimi kama mimi mwakilishi wenu, kuna changamoto tele ambazo zinatukabili ndani ya jimbo letu, ikiwamo afya, ikiwamo elimu, pia maji safi. Hizi ni changamoto ambazo zinatukabili sisi wanawake. Takriban katika jimbo letu hili la Mtambile, leo hospitali zipo lakini ni ndogo ndogo, ukienda mkoani pale changamoto kibao. Kwa hiyo mtakaponichagua nikawa mgombea wenu, nitasimama kama mwanamke mwenzenu kuwatetea changamoto hizi. Naomba mnipe kura zenu nikawateteeni katika baraza.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, akiwemo Rashid Said Hamisi ambaye ni mgombea wa ubunge katika jimbo la Mtambile, pamoja na Asha Siasa Ame ambaye ni mgombea kwa nafasi ya uwakilishi, sambamba na wagombea wa majimbo ya jirani, wamesema kuwa bado Zanzibar inahitaji mabadiliko ya kila nyanja, hivyo ni vyema kwa wanachama kushirikiana kwa pamoja na wanachama wenzao katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Zetu kuanzia serikali, tume ya uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu, inahubiriwa amani. Unapokwenda amani, amani. Naomba niseme kwamba amani inafuatiwa na mambo mawili makubwa, na amani itatia nanga na haitong'oka. Amani inajengwa na imani. Pindi imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu kama itakuwepo, basi haki ya kila mwanadamu, haki ya msingi ya kila Mzanzibari itatekelezwa. Hili tunapeleka salamu kwa vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa hili. Hili tunapeleka salamu kwa wakurugenzi na wenyeviti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwamba tekelezeni haki, haki ichukue mkondo wake, amani itatengamaa katika nchi hii. Irudi tukaja tukaingia tena katika dimbwi kama hili, hali ya kwamba nafsi zetu zinatamani kuishi. Naomba tukapige kura yetu kwa amani sana, tuhesabiwe kura zetu kwa amani sana, na mwenye haki apewe katika nchi hii, na insha Allah amani itasimama na haitoteteruka.
Ndiye atakaye kwenda kuteteeni pale bungeni, hasa hasa vijana na wazee wakulima wa mikarafuu. Jamani, bei ya karafuu iko juu. Karafuu hii yetu ingalikuwa inalimwa Morogoro, Au inalimwa Mwanza, basi tungalisikia bei yake. Sasa huyu ndugu Rashid huyu ndiye atakayekwenda kuteteeni huko bungeni. Leo kipishi kimoja cha karafuu toka 2000 na ngapi, shilingi 20,000 hadi leo 21 hadi leo. Leo nanunua karafuu hapo hapo mkoani, yasafirishwa hapo hapo mkoani, kila kitu hapo hapo mkoani. Waziri tunaye kimya.
Wa 10, Mwenyezi Mungu akijalia, naomba yote kila mwenye kipande cha kupiga kura afike Mtambile kunichagua Mheshimiwa Makame Mati Haji.
Akizungumza katika kampeni hizo, naibu katibu mkuu wa chama hicho kanda ya Zanzibar, ndugu Ali Juma Hamisi, amewaasa wanachama wa chama cha wananchi CUF kuwa na imani na viongozi wao sambamba na kuwaunga mkono katika kuleta maendeleo katika nchi.
Tumedhalilika muda mrefu, shida ni nyingi, matatizo ni mengi. Kama mtafanya sahihi kabisa kuwateua na kuwachagua wakaingia katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na baraza letu la uwakilishi, lakini na katika halmashauri zetu, basi ninaamini 2026 nchi itaneemeka. Siku ya kwanza ya kuzindua kampeni zetu katika wilaya ya Mkoani, jimbo la Mtambile. Waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, hapa leo tupo Mtadoda. Mtadoda, eh? Tupo Mtadoda, eh? Hii iwe ni kumbukumbu kwenu kwa viongozi wetu, lakini iwe ni kumbukumbu kwa wale ambao kuwa hawakufika hapa, ili kuona kwamba watu wetu watakapofika huko kunadi sera zetu, ilani yetu, wanafahamika. Na jambo limejitokeza karibuni tu hivi kama siku mbili tatu zilizopita. Mnajua kwamba mpaka muda huu bado tuna sintofahamu ya mgombea wetu wa urais, ambao kuwa ni figisu tu ambazo kuwa zimejitokeza mpaka leo ikawa bado hajathibitishwa kugombea, lakini bado tunaendelea kufanya utaratibu na kuhakikisha kwamba muda ukifika mgombea wetu wa urais atashushwa na tutakuja kuungana naye. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna kauli zimetolewa na kiongozi wetu mmoja katika wilaya ya Micheweni akisema kwamba chama cha wananchi CUF kitampigia kura mgombea urais wa ADC. Huo ni uzushi na hilo halipo, na wala chama hakijatoa kauli hiyo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.